Ule wata confirm 46,000 teachers countrywide.
Viongozi wa dini ya Kiislamu katika eneo la Bonde la Ufa wameitaka serikali kusitisha upanzi wa zao la miraa na muguka ili kuepusha Wakenya dhidi ya athari za mmea huo. Wakizungumza kwenye warsha ya kutoa mafunzo kwa maumini kuhusu athari za dawa za kulevya, viongozi hao wanasema kwamba utumizi wa zao hilo la muguka umeathiri afya wengi, waathiriwa wakuu wakiwa ni vijana wadogo. Viongozi hao wamesema kwamba itakuwa vyema iwapo wakulima wa zao hilo wanaozalisha zao hilo watajihusisha na kilimo cha mmea mwingine.
Moyo unakufa, na tumefundishwa kama Waislamu ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinaua moyo ni mtu kulala sana, na miongoni mwa sababu ya mtu kulala sana ni ulaji wa miraa wa muda mrefu. Miongoni mwa vitu ambayo inasababisha mtu moyo wake kufa ni kuonekana mwingi wa kusema sana, na wakati mtu anapokuwa anakula miraa huwa anazungumza maneno mengi sana, na hiyo katika dini tunafundishwa kwamba moyo unakufa. Na wakati mtu anapokuwa analala sana, inaonyesha memory yake pia inakwisha. Hii inaonekana wazi ya kwamba pamoja na wanafunzi, hii ni madhara kwao, kwa sababu wana nafasi nyingi ya kutumia memory yao kusoma.
Kuanzia hapo kwenda mpaka form 4 wamepotea. Na si mimi kazi yangu hasa saizi, baada ya kufikisha watoto form 4, tunaangalia kama wanaweza enda kusoma nje, na nafanya kazi na shirika moja ambalo kwamba inapeleka watu kusoma nje, lakini hawapo wanafunzi wengi wanaingia katika ulavi wa madawa ya kulevya including hii khat.
Upande wangu hii biashara nimefanya zaidi ya mwaka 10 na kitu, na imenisaidia kwa maisha yangu yote. Kama wataweza toa, mi nitakuwa nimeingia kwa shimo, sitakuwa na uwezo, sitakuwa na kazi ingine naweza fanya, kwa hii ndio kazi yenye nimezoea.
Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Kiandutu katika eneo la Thika